Ni imani yangu kwamba amani inatawala ndani mwako, lakini pia ni imani yangu kwamba amani ya Tanzania inaendelea kutawala kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida. Hii ni sauti ya mjukuu wa bibi na babu, first born wa baba na mama, si mwingine ni Fred Leonard Vuli, na leo nakusogezea makala fupi inayozungumzia historia ya aliyekuwa waziri mkuu wa awamu ya tano, yani serikali ya awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya chama tawala CCM, kipindi cha rais wa awamu ya tano Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Na huyu ni ndugu Edward Ngoyai Lowassa ambaye amezaliwa tarehe 26 ya mwezi wa 8 mwaka 1953. Bwana Edward Ngoyai Lowassa ameweza kuitumikia serikali ya Tanzania kwa nyakati tofauti tofauti, lakini pia wadhifa mkubwa ambao kushika ni wadhifa wa kuweza kuwa waziri mkuu katika awamu ya tano ama katika serikali ya awamu ya tano. Lowassa aliweza kukumbwa na changamoto mbalimbali za kisiasa ambazo kwa mara nyingi zimeweza kuwakumba watu mbalimbali na kuweza kuwapatia ups and down ambazo kwa namna moja ama nyingine huenda zikawafanya kama shujaa zaidi ama kuweza kukata tamaa. Lakini kwa namna moja ama nyingine shujaa baada ya kuweza kujiuzuru kutokana na skendo ambayo ilikuwa imemwandama ya Richmond ambayo ilimfanya aweze kutoka madarakani mnamo mwaka 2008 na kuweza kumpisha Mizengo Pinda ambaye aliteuliwa baada ya kuvunjwa kwa baraza la mawaziri na mwisho wa siku kuja kuchukua nafasi ya Lowassa. Hakika ameweza kuitumika vizuri katika taifa la Tanzania, lakini leo ikiwa ni Februari 10 mwaka 2024, Bwana Lowassa ameweza kuiaga dunia, yani ameweza kufariki akiwa na umri wa miaka 70 na kuweza kuacha alama ya kuweza kuwa mwanasiasa mashuhuri, lakini pia mwanasiasa ambaye kwa namna moja ama nyingine ameweka alama katika eneo analotokea na katika taifa la Tanzania. Kuna maswali mengi ya kujiuliza, ni nini kimeweza kumuondoa Lowassa, lakini pia ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa ni legacy aliyoacha Lowassa. Hayo yote unaweza kuyapata kutokana na kile ambacho utapita kwenye ups and downs ambazo amepitia, lakini pia kwenye mambo ambayo amefanya kwa nyakati tofauti. Kumbuka tu kwamba Lowassa licha ya kuweza kuwa waziri pia Lowassa ameweza kutumika katika habari nzima ya kutengeneza bunge kwa nyakati tofauti tofauti, akiwa mbunge lakini pia na waziri wa maji na mifugo mnamo mwaka 2000 mpaka 2005 kabla ya kuweza kwenda kuingia katika nyanja ya waziri mkuu ambapo alikuwa chini ya rais wa awamu ya tatu Bwana Benjamin Mkapa. Lakini baada ya hapo pia ni kwamba Lowassa baada ya kuingia kwenye waziri mkuu na kuweza kujiuzuru aliendelea kuwa mbunge mpaka ifikapo ama mpaka ilipofika 2015 chini ya Chama cha Mapinduzi. Ilipofika 2015 Lowassa alijiuzuru CCM na kuweza kuhamia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, na kuweza kuchukua fomu ya kugombania urais ambapo aliweza kuingia kwenye kinyang'anyiro hiko na kuweza kuzua tafulani kubwa zaidi baada ya kuweza kumake headline na kuweza kuleta ushindani mkubwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 ambapo bwana alikuwa akitua Lowassa, basi barabara zilikuwa zinadekiwa na mengine hapa na pale, ili hali ikionyesha ushindani wa kisiasa namna gani ambavyo alikuwa na nguvu ya kisiasa. Lakini bwana mke wa Lowassa anafahamika kama Bi Regina, na Lowassa ameweza kufariki akiacha watoto watano ambao watoto hao ni Ada, lakini pia Pamela, bila kumsahau Fred ambaye ni mbunge sasa hivi wa Monduli, lakini pia yupo Robert na mwisho kabisa yupo Richard. Lowassa ameweza kusoma katika chuo cha Mlimani, yani University of Dar es Salaam, lakini amesoma ni masters pale katika chuo hiko, na mbali na hivyo ni kwamba pia ameweza kutunikiwa nishani ya vita baada ya kuweza kushiriki katika vita vya mwaka 78 vya Tanzania na Uganda kupitia kile ambacho Idi Amin Dada aliweza kuchagiza hadi kutokea kwa vita hivyo ambavyo kwa namna moja ama nyingine Tanzania iliweza kuchukua ushindi baada ya kumtandika vilivyo Idi Amin Dada. Sasa kuna mengi ambayo pia unaweza ukatamani kuyajua, lakini nikwambie tu kwamba hakika kwa namna moja ama nyingine miaka 70 ya Lowassa imeweza kuacha alama ya kipekee zaidi katika taifa la Tanzania. Sasa baada ya hilo kuweza kutokea, ni utaratibu ambao tumekuwa nao katika taifa letu na jamii kwa ujumla kwamba kiongozi mkubwa ama ambaye ashakuwa kiongozi mkubwa kwenye taifa letu anapotuondokea, basi inatolewa nafasi ya kuweza kuwa na mapumziko ya siku 5 katika habari nzima ya kuweza kuomboleza. Lakini hapa ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan hii leo ameweza kutangaza uwepo wa siku 5 za maombolezo na bendera ya Tanzania itapepea nusu mlingoti kwa siku hizo 5 ili kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo tumeweza kupokea msiba huu mkubwa wa kumpoteza aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Edward Lowassa. Hakika kwa namna moja ama nyingine tutumie nafasi hiyo pia kuweza kumwombea na kuweza kumpa nafasi Mungu akuweza kuamua nini ambacho anaweza kumwaward huyu aliyekuwa kiongozi aliyetumika vyema katika taifa letu, lakini pia aliyeamua kuweza kupisha ile midomo na maneno ambayo alikuwa anazungumza kwa namna moja ama nyingine juu ya swala zima ambayo alikuwa anamwandama la skendo ya Richmond. Nikwambie tu kwamba katika hili pia una nafasi ya kuweza kushiriki katika masuala Mazima pia ya kuweza kwenda kuona namna gani ya kuomboleza katika familia hiyo, lakini ni pale Monduli ndipo ambapo bila shaka mazishi yatafanyika. Uwe na wakati mwema, asante sana na Mungu akubariki sana.